Kanisa liliweza kubarikiwa kwa kupokea neno la baraka kutoka kwa Makamu Askofu James Mbela. Karibu kutazama.
Msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tuliokolewa ni nguvu ya Mungu. Sema amen. Yaani wewe, neno la msalaba linaleta uamsho mkubwa katika maisha yao. Ndio maana leo hii kwa mpagani ukimwambia neno la msalaba hakuelewi chochote. Ndio maana wamefika wakidhihaki hata habari za msalaba. Ndio maana hata leo ukiona eneo fulani magari yameandikwa Red Cross, ni eneo la msalaba wa kusaidia watu, kuwasaidia watu waliopungukiwa na damu. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwangu mimi yasababisha nimepata ukombozi. Kuna mtu mmoja aliyejitoa pale msalabani akasema imekwisha. Huyo ni Yesu. Sema amen. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako mimi na wewe tumefahamiana. Hatukujuana, lakini neno la msalaba limesababisha mtu mmoja aliyepigwa akadhihakiwa akatundikwa chini ya juu ya mti akasema ulimwengu ulimwengu kaskazini, mashariki, kaskazini waokolewe. Ndio maana leo hii magharibi, kaskazini unamkiri Yesu. Iwe wanapiga wapige, lakini neno la msalaba ni nguvu ya Mungu iokoayo, inayojumlisha. Umesikia hapa kwamba tunahitaji kufanya neno la Mungu kwa kasi. Sema amen. Tuna muda mchache kwa siku za ziada, kwa siku za nyongeza tulizopewa na Mungu, inahitaji piga kazi. Na wote hapa ni vijana wenye umri wa miaka kuanzia 40 na ngapi, 48, 40 na ngapi hapo, sisi tuna 50, lakini wewe piga kazi, sema amen. Una nguvu ya Mungu ndani yako. Ndio maana neno la msalaba mtu akishalikiri, hata kama ni binti, akipita mitaani hatuogopi, hatuna wasiwasi. Hata kama ni mke wako akiwa anapita sokoni ana neno la msalaba, hatuogopi kwamba anakutana na makahaba, kwa sababu neno la msalaba linaleta hofu ya Mungu ndani yake. Mtu anakuwa na hofu ya kumwogopa Mungu badala ya mume wake. Umeona watu wengi sana wanatembea mitaani humo wamevaa misalaba, sio kwamba labda nini, lakini dini yao inasema. Lakini sisi tuliokolewa, msalaba unakaa ndani, unakaa ndani yako, unaosababisha kuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana mtu anapokuwa ameokoka, hata kama alikuwa binti ameshindikana, unyenyekevu unashuka ndani yake. Unamwambia hapa ni eneo la kutulia, hapa ni eneo la utulivu, hapa ni eneo la kunyenyekea. Mheshimu mchungaji wako, mheshimu mume wako, mheshimu mke wako. Kwa sababu nini? Una neno la msalaba. Isaya anasema kwa sababu hii Mungu amenipaka mafuta, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu, waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, waliolemewa na mizigo. Manake kupitia neno la msalaba ametupaka mafuta ambayo ni nguvu ya Roho wa Mungu. Sema nguvu ya Mungu, sema nguvu ya Mungu iokoayo, inatuponya, inatulinda. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu inakusaidia. Nikupe habari moja ambayo tulipokuwepo kule Mbozi tukifanya crusade ya mikutano ya namna kama hii, kuna watu wabishi, yaani huku kaskazini upande wa huku kuja Makambako kwenda huku, watu wote wanaoona fanya miujiza ya ajabu ajabu humo mitaani, masokoni, wanatokea Mbeya. Waimbaji wote wa ajabu ajabu wanaokwendea kupiga hela kuwachukua watu huko wanatokea Mbeya. Sasa nikwambia kitu kimoja, hata huko Mbeya wanasema tumugoje tumleshe, kuna magaidi wapo huko, wachuna ngozi wanatokea Mbeya. Sema amen. Lakini wapo watu wanaomsema Yesu, wapo watu waliokoka, watu wapo wanaomtangaza Yesu kwamba yeye tu aliyechukua dhambi zetu akasema amekwisha pale msalabani. Nikiwa nahubiri, mtu mmoja alikuwa anadhihaki na ametumwa na nguvu za giza Na maajenti ya shetani. Naposimama kihubiri mimi mbele yangu wanasimama, nimeanza mkutano wa Alhamisi mpaka Jumapili. Wakiwa mashemasi wanataka kumtoa, nikamwambia acha, kuna wakati atakapokutana na nguvu ya Mungu. Sema amen. Nikasema nguvu ya Mungu iko ndani yangu, sio nguvu ya shetani ilionao. Kuna wakati Mungu akitaka kumwaibisha mtu mbele ya watu huwa anaaibisha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu aliendelea kusimama mbele yangu, lakini siku ya pili ya Jumapili ilikuwa ni hitimisho kwake. Nguvu ya Mungu ilipokuwepo kwenye mwagiko wa viwanja vile, alibinuliwa juu, akaanguka chini, akaanza kugaragara. Sema amen. Nguvu ya Mungu ni ukombozi. Ndio maana hata leo wewe unapokwenda kwa waganga kienyeji, kwa watu chuma ulete na watu walioshindikana, ukisema Yesu anaokoa, kwa sababu nguvu yako, nguvu ya Mungu iko ndani yako, anazizima. Hata kama ulisikia kwenye redio wakiwa wanaombea mtumishi wa Mungu, wakiwa wanahubiri mtumishi wangu Bianca pale, yaani maneno ya wewe uliokoka ni rahisi kuyasikia, lakini kwa wale wapagani inawaletea, inawavibrate. Wanavibrate sana kwa sababu ana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe unapokuwepo Makambako hii utekwe na nguvu ya Mungu. Sema amen. Tunahitaji kufanya kazi usiku na mchana. Wakati ungalipo ambao utasema kwamba mimi ningefanya kazi ningekimbia, utashindwa kukimbia. Lakini wakati unapokimbia, kimbia mwenzangu. Nikwambie kitu kimoja kwamba tunahitaji tufanye kazi ya Mungu hata kwa matendo pia, kwa sababu tuna nguvu ya Mungu ndani yetu. Tunahitaji kufanya kazi ya bila kulala, tukiwa na crusade za mkesho mahali hapa, tukianza kupiga fire mpaka mji mzima unashangaa kwamba kuna nini kinanguruma huko. Nikasema baadaye namuona mtumishi Jacob anakuja. Tuna mfadhili, hatuna nani, tunashukuru sana baba askofu. Nikiwa na kajumba fulani kadogo, nafikiri mama askofu
Ikiwa ndiyo kwanza unatizama video zetu, basi usisite kulike, kutoa maoni na kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu na kugusa alama ya kengele. Ubarikiwe kwa kuungana nasi.